إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Naam, bado tupo katika unwani yetu inayosema busara na hikma za uongozi. Busara na hikma za uongozi. Tulitizama baadhi ya busara hizo au baadhi ya mifano inayoonyesha busara na hikma za uongozi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tutaendelea kutizama busara hizo na hikma za uongozi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndiyo kiongozi mkuu na ndiye ambaye umma wa Kiislamu unamfuata yeye na ndiye ambaye ni kiigizo kizuri. Katika swala pia Suluhu Hudaibia. Suluhu Hudaibia, ndugu yangu mtazamaji, ni tukio ambalo lilikuwa lina athari kubwa sana. Lilikuwa ni jambo ambalo lenye athari na limetumika busara nyingi sana za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye tukio hilo. Sasa pia tutaendelea bado kuwa katika tukio hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mkataba huo, baada ya kuwa wamekubaliana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kujishusha katika kukubali kuto kuandikwa Bismillahir Rahmanir Rahim na badala yake kuandikwa Bismika Allahumma. Lakini pia kujishusha badala ya kuandikwa hadha ma sala alayhi Muhammadun Rasulullah Suhail ibn Amr, akakubali ifutwe Rasulullah na iandikwe hadha ma sala alayhi Muhammad ibn Abdullah Suhaila ibn Amri. Sasa kwenye mkataba walikubaliana vipengele kama vinne hivi. Lakini katika moja ya vipengele walivyokubaliana ni kwamba yeyote atakayetaka kuingia au yeyote atakayetaka kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aende, na yeyote atakayetaka kwenda kwa Makureishi aende, kwa washirikina wa Maka. Kwa maana yeyote ambaye atakayetoka katika Uislamu, atakayetaka kuingia katika Uislamu awe huru, na yeyote ambaye, yani yeyote atakayetaka kuhama kwenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam azuiwe. Lakini akitakayetaka kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aje kwa washirikina wa Maka asizuiwe. Sasa hiki kipengele ni katika vipengele vilivyoleta shida kwa masahaba, kwa maana ni kipengele ambacho kinaelemea upande mmoja, hakijakaa katika uadilifu, hakijakaa sawa. Japo kuna vingine wasimamishe vita kwa muda wa miaka 10, vingine kuwa ikiwa kuna kundi litaamua kujiunga na Muhammad sallallahu alaihi wasallam liungane naye, lipewe haki zote hata kama liko Maka, na kundi litakalojiunga na Makureishi ndani ya Maka humo humo lijiunge, hakuna shida. Lakini hiki ndicho kilicholeta tabu pia kwa masahaba, kwamba kwa nini sisi wakwao wakitaka kuja kwetu huku Madina tumzuie, wakati wakwao akitaka, wakwetu akitaka kwenda kwao aruhusiwe. Lakini katika sura ya kawaida panaonyesha kuwa hapana uadilifu. Masahaba kidogo wakashikwa na hali fulani ya kutokukubaliana hali hii. Lakini kilichofanyika, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatuliza masahaba radhiallahu anhu, lakini wakati huo huo alikubali kujishusha na kukubaliana na kipengele hicho ambacho katika hali ya kawaida hakina usawa, Kwa maana kama atakayeruhusia, atakayetaka kuja kwa Muhammad Madina aje, na atakayetaka kubakia kwa Makureishi au atakayetaka kutoka Madina kwenda Maka kujiunga na dini na ushirikina wa washirikina sawa, itakiwa iwe hivyo, lakini ikawa imelalia upande. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa pia tunaiona busara na hikma za uongozi katika hili pale alipokubaliana na hilo. Kwa nini? Aliona mbali kwamba Muislamu hawezi katika hali ya kawaida hawezi kuritadi. Muislamu hawezi kutoka katika Uislamu wake akaenda katika ushirikina, bali mshirikina ndio anaweza akatoka kwenye ushirikina wake kuja katika Uislamu. Sasa hili Mtume sallallahu alaihi wasallam alilitizama kwa mbali sana na kwa busara na kwa hikima pia akaona hili siwe shida, japo upande wa pili wao walilichukua kama vile ni fursa, lakini hawakujua kuwa litakuwa ni pigo kwao na litakuwa kwao ndio lina madhara, au upande wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam haliwezi likaathiri. Hii ni busara. Kwa kiongozi pia unatakiwa utizame mbali, uwe na muono wa mbali ambao unaweza ukautumia ukakuletea maslahi mapana. Unaweza ukautizama ikafika mahali ukaweza kufikia malengo, ukaweza kupata hata unachokitaka, lakini huwezi kufikia hapo mpaka uwe na busara na hekima za uongozi. Na uongozi ni kazi. Uongozi si lele mama. Uongozi si jazba. Uongozi si mabavu. Uongozi si nini, si hali unavyojisikia wewe kuwa ni kiongozi basi naweza nikafanya. Hapana, uongozi ni busara. Tutakuja kuona bado busara hizi, busara na hekima za uongozi tutakuja kuziona biidhnillahi zaidi na zaidi. Kwa hii hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitizama mbali kwamba hivi kweli Muislamu anaweza akatoka kwenye Uislamu akaenda kwenye shirki? Muislamu hasa ikaonekana haiwezekani. Na hata ikakuwa hivyo, huyu atakuwa si Muislamu, hakuja kwa nia ya Uislamu. Lakini mshirikina kutoka kwenye ushirikina kuja kwenye Uislamu katika hali ya kawaida, hilo linawezekana. Kwa hiyo hili la huku sasa kwamba Muislamu akitoka kwenda upande wa shirikina aachwe, lakini akitoka katika ushirikina kuja katika Uislamu Maka, yani Madina, hata kama yani atakuwa si lazima aje amesilimu aje huku, akasema hapana. Busara ya uongozi au busara na hekima za uongozi vilifanya kazi. Pia miongoni mwa mifano inayotuonyesha busara na hekima, mifano inayotuonyesha busara na hekima ni tukio lililotokea tena katika makubaliano hayo hayo, katika tukio la Sulhul Hudaybiyah, ambapo kuna mambo mengi yajitokeza. Sasa wakati wakiwa wapo katika mkataba, wakiwa wapo bado hawajamaliza uandishi wa mkataba ule, wakiwa wapo katika mazingira bado wanaandika, akatokea mtu mmoja ambaye ni mtoto wa mwandishi wa upande wa washirikina ambaye ni Abu Jandal ibn Suhail ibn Amr. Huyu alikuwa amesilimu, lakini baba yake akiwa bado ni mshirikina, na ndiye alikuwa bado yupo, ndiye alikuwa mwakilishi wa upande wa shirikina wa Maka, mwakilishi wa makubaliano haya. Akataka Abu Jandal kuja upande aondoke na Waislamu, wakati wanaondoka aondoke nao kuja katika mji wa Madina kwa sababu wamesilimu. Lakini waliokuwa Maka katika Uislamu walikuwa wanateswa, walikuwa hawapati uhuru wa kuabudu, walikuwa hawapati nafasi ya kufanya ibada zao. Sasa huyu akaona hii ni fursa naye aweze kuchomoka moja kwa moja aweze kuja kuungana na Uislamu, aweze kufanya ibada zake katika hali ya uhuru na katika hali ya ukamilifu, tofauti na alivyokuwa Maka, atakavyokuwa ndani ya Maka. Tukio lile, Suhail ibn Amr ambaye huyu Abu Jandal ni mwanaye, akamvuta, akamzuia, akamkaba, akaanza kumburuza, hakuna kwenda huko. Lakini uandishi ulikuwa hujatimia, yani mkataba ule ulikuwa kwa lugha nyepesi ulikuwa bado haujasainiwa. Mkataba ulikuwa bado haujasainiwa kuwa sasa umeanza kufanya kazi. Kwa maana hiyo, kabla ya hapo, katika mazingira hayo, kila mmoja anakuwa hafungiki na mkataba ule kwa sababu bado haujaanza kufanya kazi. Sasa Abu Jandal akaanza kutaka, kalalamika, akapiga kelele akiomba Uislamu wamsaidie aweze kuungana nao na kurudi katika mji wa Madina au kwenda katika mji wa Madina. Wanaeleza watu wa tarehe kwamba kilichofanyika pale baada ya kuonekana imeshindikana, huyu Abu Jandal akasema, ya mashara almuslimin uraddu ila almushrikina yaftinuni fi dini. Anasema, enyi kundi la Waislamu, hivi kweli mnaniachia nirudishwe kwa washirikina? Nirudishwe kwa washirikina waendelee kunipa mitihani na kuniadhibu katika dini yangu, waendelee kunitesa, waendelee kuninyima uhuru wa kuabudu. Hivi kweli mnanirudisha, mnaniacha nirudishwe huko? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, isbiru wahtasib fa inna Allaha ja'ilun laka wa liman ma'aka minal mustad'afin farajan wa makhraja. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, isbiru wahtasib, vumilia, kuwa na subira na utaraji malipo kutoka kwa Allah. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kukufanyia wewe na wale watakaokuwa pamoja katika mustadhafin, atakufanyia na atakupa mahala, atakufanyia faraja na atakupa faraja na mahala pa kutokea dhidi ya hii hali ambayo uliyokuwa nayo, dhidi ya hii hali ambayo uliyokuwa nayo. Kwa hiyo Abu Jandal pamoja na kuwa alitaka kuja upande wa Uislamu wakati bado mkataba haujasainiwa, kwa haraka na kwa kawaida alikuwa na haki hiyo, kwa sababu mkataba haujaanza kutumika. Lakini sasa imetokea kazuiwa kwa jeuri ya wale ambao ni washirikina wa Maka na kumzuia Abu Jandal kuja huku. Sasa pamoja na hilo, Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na kuambia jamani, mkataba huu bado haujasainiwa, bado hatujafungika, kuna upande ambao umekushafungika na mkataba huu, lakini alikataliwa, na alichokifanya ni kumliwaza na kumtaka Abu Jandal awe na subira, awe na subira, lakini pia ataraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala atamletea faraja muda si mrefu yeye na wale ambao waliokuwa wamedhoofishwa na wametenzwa nguvu, ambao hawawezi kufanya ibada zao katika mazingira ambayo yalikuwa ni mazuri na yalikuwa bora katika mji wa Maka. Hapa busara ilitumika. Busara na hikima za uongozi zilitumika katika tukio hili. Mtume sallallahu alaihi wasallama alichokifanya katika tukio hili ni kukubaliana na kukubali yale ambao waliowataka Makureish washirikina wa Maka kumzuia Abu Jandal. Lakini Abu Jandal pamoja na yote atakavyokuwa, alikuwa na haki ya kuingia huko. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama kakubaliana na washirikina abakie kule kwa maslahi mapana, kwa maslahi mapana. Kwa maana ingekuwa ndio hivyo, ule mkataba wa Makureishi walikuwa wamekushatishia, kama ndio hivyo basi hatukubaliani na mkataba na wala hatuusaini. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama akaangalia mbali, huyu yuko peke yake, lakini kubakia kwake huku bado hakuna shida, yuko na wenzie, lakini atahesabika kuwa ni katika mustadhafin, atakuwa ametenzwa nguvu, Lakini tukisema tumsikilize yeye na tuweze kumfata na kumhami na kumtetea, manake mkataba ungevurugika na hatimaye maslahi mapana na makubwa ya mbele yangekuwa yameondoka. Kwa hiyo hapa tunapata busara na hekima za uongozi. Viongozi tuige busara na hekima hizi alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili tutalipata, tusome, tufuatilie. Unajua kuna watu wanadhani kwamba Uislamu haujazungumzia mambo ya uongozi, lakini kuna watu wanadhani kwamba Uislamu ukishasoma Qur'ani ukasoma hadithi basi. Kinatakiwa mule kuna istimbat, kuna mambo mule tunatakiwa.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.